Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala nabiyihi al-karim Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, al-imamuna wa shaykhuna wa shuyukhina wal asatir wa hadiruna kullukum, namshukuru Allah ambaye ameniwafikisha kuungana na ndugu zangu Waislamu katika msikiti huu. Kwanza, shukurani za kwanza kwa Allah Jalla wa Ala ambaye ameniwafikisha kuweza kuja katika msikiti huu, lakini pia sikuja tu hivi hivi. Ukikimbia na ukashinda mbio, basi unatakiwa pia umpongeze aliyekukimbiza, kwa sababu kama sio kukukimbiza usingeweza kushinda hizo mbio. Kwa hiyo shekhe amenifikisha hapa, Sheikh Uthman, Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie kila la kheri. Kuna wangapi ambao wana elimu kubwa kabisa kuliko mie, lakini ameteua katika moyo wake akasema, nimpendelee ndugu yangu, niungane naye, nimlete ili afahamiane na ndugu zake Waislamu, ajifunze pia kutoka kwa wao pia, wakishirikiana katika mada ambayo ni ngumu, ni nzito, mada ya talaka ambayo inasema asbabu talaq wa ilajuhu, sababu ya talaka na tiba zake. Muda ni mdogo sana, lakini tutajaribu kudadavua kwa kiasi tutakachoweza. Kama tutapata muda basi inshallah tutakuja pia kudadavua, lakini sio wepesi kuweza kuimaliza kwa sababu annikahu shatruddin, ndoa ni nusu ya dini. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ndoa ni nusu ya dini, basi ina maana ni pana sana. Kwa hiyo huwezi ukaimaliza sasa hivi. Lakini pia shukurani nyingine na washukuruni nyie, mliposikia tu kuna kuja mtu mmoja hata kwenye kiganja hajai, mnanisikia, mnaniona wengine katika sehemu ya vyombo mbalimbali, television ya taifa TBC1. Hata leo alfajiri nilikuwa na kipindi, ima kama sikumalizia leo basi inawezekana nikamalizia kesho asubuhi baada ya salati alfajiri saa 11:30. Lakini kwa wale wengine pia wananiona katika television moja ITV. Walillahi alhamdu. Mimi ninasema nawashukuruni sana. Maana talaq fi lugha, maana ya talaka katika lugha, raf'ul kaid mutlaqa, kuondoa kile kifungo. Wa huwa maakhudhu min itlaqi alba'ir, na imechukuliwa katika kile kitendo Cha kumwachia ngamia. Warabu walikuwa na desturi, wakimwachia ngamia basi wanasema itlaqul albair, kumwachia ngamia. Wa huwa irsaluhu min iqalihi, nacho ni kile kitendo cha kumwachia, kumfungulia katika kile kifungo chake au kamba yake. Aifakuhu min ribatihi, fa idha fakka min qaidihi wa ribatihi wa min iqalihi utlaqa wa ursila, akiachiwa basi ameachiwa. Hadha maana rafu lqaidi mutlaqa, na hii ndiyo maana ya kuondoa kifungo ima kijumla au moja kwa moja. Wa fi shar'i, na tukizungumza sheria kwa ufupi, au fil istilahi, au katika sheria vile vile, kilahuma bimaana wahidi, vyote hivyo vina maana moja. Huwa rafu qaidi nikahi, nacho ni kile kitendo cha kuondoa kifungo cha ndoa. Wa inhau alalaqat azawjia, na kile kitendo cha kumaliza mahusiano ya ndoa. Halan ay albain, moja kwa moja, kwa maana albain, talaka tatu ambazo hazina kurejelewa, au maala ay raj'i, kwa maana talaka ambayo ni ya rejea. Huwa rafu qaidi nikahi wa inhai alaqata au alaqat azawjiyya halan, nacho ni kile kitendo cha kuiondoa talaka na kumaliza mafungamano au mahusiano ya ndoa, halan au maalan bighairi iwadhin, hiyo ni katika hali ya rejea au ya kutorejea bila ya badala. Bilafdhi mahsusin, haiachiki tu ndoa, lakini inaachika ndoa au anaachika mke kwa tamko maalum sarihun, tena tamko ambalo lile lenye uwazi. Ka anti taliqun, kama mtu ukisema anti taliqun, wewe ni mwenye kuachwa, wewe ni mwenye kuachwa. Au kinaya, au kwa fumbo, kwa mafumbo mtu kamtamkia, kakaulihi anti mutlaqatun, kama vile mtu kumwambia wewe ni mwenye kuachwa, umeachwa. Au ilhaqi bi ahlik, au nenda kwa ndugu zako. Idhhabi, nenda kwa ndugu zako, ilaihim, kwa hao ndugu zako. Hadhihi kulluha, haya yote ni majambo ambayo ya kinaya. Au bil isharati liman la yuhsinu alkalama walkitaba au alkitaba, au kwa kuashiria kwa yule ambaye hawezi kusema vizuri au kuandika, anaweza akaashiria kumwacha mkewe. Walasna fi hadha sadad wa fi hadha almajlis an na'tiya biahkami talaq. Tuelewe, hatukuwa katika jambo hili tunalozungumzia kwa wakati huu na kikao hiki kwamba tunaleta hukumu za talaka, yakau ala yakau, kwamba tunachokizungumzia talaka ikiwa hivi itatuka au haituki, kwa maana itakuwa imeshakuwa ni talaka au haiwi talaka. Wa alfadhi talaka almustahabba, na tamko la talaka au matamshi ya talaka ni yenye kusuniwa au sunni wa ghairi sunni, na kuna matamko ambayo ya kisunna kwa maana utaratibu maalum ambao umetokamana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ghairi sunni, na mengine yasiyokuwa kisunna. Famawdu'una huwa asbabu talaq ya mustami'un ya hadhirun, maudhui yetu, mada yetu kubwa ni asbabu talaq. Inama hadhihi muqaddimatu linaqifa baina yadai maudhuina. Hivi yote mukaddima huu ni kwa sababu tupate kusimamia kuelekea katika maudhui yetu fi hadhihi alwaqti, katika wakati huu. Qala imamuna Shafi'i rahimahullah, Amesema imamu wetu Shafi, Mwenyezi Mungu amrehemu, at-talaqu fi kitabillahi ta'ala bi thalathati asma'in. Talaka katika kitabu cha Allah kuna mazungumzo ya majina matatu. Thalathu kalimatin sarihatin, maneno matatu yako wazi. At-talaqu wal-firaqu was-sarahu. Unaposema talaqu wal-firaqu was-sarahu, yote haya yana maana moja. Qala jalla thanauhu, Allah mwenye sifa zake amesema, ya ayuha nabiyu, kama msomaji wetu alivyotusomea Qur'ani ambayo ina sura nzima ya talaka. Alipotusomea Allah akisema, ewe mtumi, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ewe mtumi, wewe ndio rais wa Uislamu, kwa hiyo unaanzwa wewe ili wanaokuja waweze kukuiga weye. Kwa hiyo wewe kama ni rais wa Uislamu, ukianza kusemwa wewe, basi ni kwa ajili ya umma. Ewe mtumi wewe, mnapotaka kuwaacha wanawake, basi muwaache wanawake hao wakiwa katika eda zao, katika tohara zao, katika kurui zao. Muwaache wanawake hao wakiwa katika eda, katika tohara zao, hamjawagusa. Hapa tunaona kwamba ala, kumbe pia tunatakiwa tujue, tusijue kuoa tu. Tumevutwa na vuto la matamanio kwamba mtu kafikia kubaleghe, eshabaleghe, basi akavutwa na matamanio kakuona mwenzake ana mke, na yule mwanamke naye ameona mwenzake ana mume, na akaona kwamba keshafikia baleghe aoe na mwanamke naye aolewe. Akajua kuna kuolewa na kuachwa, akajua kuna kuoa na kuacha. Haya mawili ndio alimvuta mtu. Akioa anajua kabisa kwamba akinchezea na mtonga talaka, nikishamtonga talaka basi naoa mke mwingine. Na mwanamke naye anasema vile vile, wanaume vile wako wengi, akinchezea basi nipe talaka yangu. Talaka sio ya kwake, talaka ni ya mume, na mume ana talaka tatu ambazo hizi ni kama kadi ambazo zinakaa kwa refali. Refli linesman hana kadi, refali ndio mwenye kadi. Sasa huyu ukifanya mchezo anakupa kadi njano, kadi ya njano bado utakuwepo wapi? Kiwanjani. Lakini akikupa kadi nyingine ya pili, akikupa ya tatu, hii ni kadi nyekundu, toka katika uwanja huu. Talaka ni warning ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi toka kabisa, hakuna nafasi tena ya kurejeana kama tutakavyoona. Walillahi alhamdu. Mtu anatakiwa ajue sasa, mwanamume ajue kwamba mimi nina kadi tatu. Huyu mchezaji niliye naye huyu nikimpa kadi moja ni warning. Lakini kwa nini sasa wakati ninampa hiyo kadi moja, je, ninampa wakati nimemgusa, yuko katika tohara ambayo sijamgusa, au yuko katika tohara ambayo ya hedhi, au yuko katika tohara ambayo ya nifasi, yuko katika tohara gani? Hii lazima pia lijulikane. Lisipojulikana, basi tayari mtu anaweza akampa talaka mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi, kama Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma alipompa talaka mkewe, na akaenda kwa Umar bin al-Khattab akamwambia, baba, nimefanya hili. Umar bin al-Khattab akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mwambie amrejee mke wake huyo. Baada ya hivyo basi aingie kwenye hedhi atoharike, hali kadhalika akiwa tohara, basi hapo ndio ampe nini? Talaka. Haya yanaonyesha ni kwamba ni taaluma pia. Sasa ukiwa hukujua hili unaweza ukalifanya, sio kwamba talaka haituki, inatuka, kama tulivyosema somo letu asbabi talaqo wa ilajuhu, sababu ya talaka na tiba zake. Sasa hapa tumechokoza baada ya kuona fatalikuhunna liiddatihinna Wapeni talaka wanawake hao wakiwa katika tohara zao. At-talaqu hadha at-talaq. Imamu Shafi ndio katuchokezea hili, akasema tena sehemu nyingine amesema Allah, fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. At-talaqu hadha al-firaqu, al-firaqu ndio talaka yenyewe iliyokusudiwa. Waqala linabiyihi sallallahu alaihi wasallam fi azwajihi, Mtume aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wake zake, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, walipomchezea walipomwendesha puta Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama mtume kachezewa, wewe na mimi ni nani? Kwa hiyo lazima upate mitihani kwa kina mama, fa inna kaidakunna adhim, vitimbi vyao ni vikubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua hivyo akawaeleza hivyo, na ndio aliyewaumba anawajua sana. Akaja akasema fa inna kaida shaitan kana dhaifa, hakika vitimbi vya shaitani vimekuwa dhaifu mno. Kumbe mwanamke ana vitimbi vikubwa kuliko shaitani. Shaitani ukichukua udhu kwa sababu kaumbwa kwa moto, anazimwa kwa nini? Kwa maji. Lakini yule katoka kwenye ubavu wako, ukimwambia sogea, anasogea, anakuja kwako wewe. Wewe hivi basi, huyu mwanamke vitimbi vyake ni vikubwa. Kwa hiyo mtume kapelekeshwa mpaka mwishoni akawaambia, ikiwa mnahitaji, mnataka maisha ya kidunia na pambo la dunia, njoeni nikupeni starehe, wa usarrihukunna sarahan jamila, na kuacheni mwachano uliokuwa mzuri sana. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na kuelimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akaja akaelezwa, kama nyinyi mnajidai kwa sababu umeolewa ukiwa bikra, basi Allah atampa bikra aliye na akili kuliko wewe Aisha. Na kama labda umeolewa ukiwa mtu mzima, basi kuna watu wazima waliosomea zaidi kuliko nyie mliokuwa watu wazima. Ndoa ina faida kubwa sana, ina mambo mazito sana, ina faraja kubwa sana, na hiyo imekuwa kama chai, lakini saa nyingine ni ya moto sana, lazima upulizie hiyo chai. Kwa hiyo ndoa ina kazi kubwa, inakuwa kama bahari vile. Wakati mwingine mawimbi, mvuvi anafanyaje? Anapumzika kuvua kidogo, yakitulia anaendelea kufanyaje? Kuvua. Ndoa misingi yake mikubwa ni nini? Ni uvumilivu. Kwa hiyo tunapozungumza haya, tunatafuta hifadhi ya wikaya, ngao, ngome ya kuweza kuzilinda ndoa zetu. Utitili mkubwa ambao unastadi kwa wakati huu tulionao ni utitili wa talaka. Wengi sana wanaachana. Juzi nilikuwa naangalia katika kipindi cha Jambo asubuhi, nikaona wameandika watu wanakuna vichwa kwa ajili utitili wa talaka zinazokuwa watu wanaachana, hasa wanaoongoza ni vijana. Na leo hapa naona nina watu wazito wazima, lakini vijana wako wengi hapa, wengine hawajaoa. Basi washukuru sana, kwa sababu ndoa inatakiwa uisomee kabla hujaoa, ujue hukuku zaujia, ujue haki za ndoa, haki yangu ni ipi, ya mke wangu ni ipi. Usije ukamdhulumu haki mkeo, na mkeo naye asije akakudhulumu haki yako. Kwa hiyo inafika mahala tukileteana masomo haya ni wakati mzuri sana, na mnatakiwa kushukuru viongozi wa msikiti kwamba wanaleta mada mbalimbali, yakiwemo mojawapo ni hili la ndoa. Ni muhimu sana, kila mmoja unayemuona ametokana na ndoa. Kama hakutokana na ndoa, basi baba yake kakosea njia tu, lakini ni mafungamano baina ya mke na mwanamume. Sheikh Yahya Hussein, Mungu amrehemu, alikuwa anasema kwamba angalia huyu mwanadamu alivyokuwa mbishi sana. Ni mbishi kweli kweli. Ni mbishi vipi? Asema huyu mwanadamu kapatikana kwa vita. Baba na mama walipigana mieleka, ngumi, judo, kareti. Walipopigana ndio akaja akapatikana huyu. Sasa lazima awe matata huyu. Mungu amrehemu na msamehe madhambi yake. Muhammad bin Idi Muhammad, Mwenyezi Mungu amrehemu pia, sahibu madatun nikah, na ambaye yeye ndio mwenye mada hizi, alikuwa amejitahidi sana. Mungu amrehemu, pamoja na Sheikh Muhammad Ayubu pia. Wote Mwenyezi Mungu awarehemu.
Alikuwa anasema mwanamke ambaye kakuweka wewe katika tumbo lake miezi 9, akakupa utulivu, umetulia kwenye tumbo lake, halafu ukatoka, akakunyonyesha, akafanya hivi, baadaye tena unamchukua unajifanya wewe ndio mjanja. Aliyekupa utulivu ana uwezo mkubwa wa kuweza kukaribia utulivu wako. Huyo mwanamke, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Muhammad Idi. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo tunapooa litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Sasa utulivu wa kupatikana ni mtihani. Kwa hiyo hapa Imamu Shafi amesema mambo yametajwa katika majina matatu, kuna talaq, alfiraq wasarahu. Tulikuwa tunasoma aya zinazozungumzia ushahidi ambao ameuzungumza Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nasalu wa nakulu hal talaqa mashru'u am ghairu mashru'u? Je, talaka ni imewekewa sheria au haikuwekewa sheria? La shakka anna talaqa mashru'u bil Qur'ani wa sunna, hapana shaka talaka imewekewa sheria kwenye Qur'ani na Sunna, wal ijma' na ijma' vile vile kama tulivyosoma huko nyuma na hapa sehemu nyingine katika Surat al-Baqara Allah anasema wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim. Basi na ikiwa wataazimia kuacha hao wanamume, basi hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu mno, lakini vile vile ni mjuzi wa kujua vinavyojulikana na visivyojulikana. Allah anasikia vinavyosikiwa na visivyosikiwa, vinavyosikia na visivyosikia, Allah vyote anavijua. Waqala azza min qail at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka mara mbili inapotolewa ni kushikamana kwa wema au kuachana kwa wema. Qala jalla jalalu wa in tafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na ikiwa watatengana wale wanandoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha kila mmoja katika wao kutokana na utajiri wake, ukwasi wake. Allah subhanahu wa ta'ala kumpa yule aliyeacha, anaweza akampatia mke mwingine ambaye wanaendeana vizuri sana, akasema nimechelewa wapi maskini, mimi sikuwa na utulivu. Na yule naye akaja akapata mwingine akawa ni kufa wake, wanalingana wanafanana, akasema alhamdulillah, hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Abghadul halal inda Allahi talaqa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi wengine wanasema iko kwa udhaifu kidogo, lakini haipendezi. Ilivyo ni kwamba haipendezi talaka kweli kweli, talaka haipendezi, lakini saa nyingine inaweza ikapendeza pale ambapo itakuwa kuishi kwa hawa wawili, basi kuna mvutano, kuna mpasuko, zimetumika njia nyingi kwa kuitwa hakimu mmoja kwa mume na hakimu mmoja kwa mke, wakatengeneza, lakini ikakatazika, ikatafutwa mpaka kwenda kata, kutoka kwa imamu kwenda kata, kata wilayani, wilayani wilaya kwa kadhi, kadhi kutoka kwa kadhi kwenda mkoa, mpaka mwisho. Haiwezekani tena. Hawa watu amechukua nafasi ya kumnasihi, amechukua nafasi ya kumhama, amechukua nafasi ya kumpiga, lakini pamoja na kumpiga haikuwa tena ni dawa. Inafikia mahala afanye nini? Amuache. Hakuna namna. Allah anauzungumza huo ni utajiri, ni utajiri ambao Allah amemtajirisha huyo ambaye aliyeacha na kuachwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, enyi watu mlioamini, pindi mnapokuwa mmewaoa wanawake wa kiumini kisha mkawaacha. Hili linaonyesha kwamba ni sheria. Waqad talaqa ba'dha zawjat nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameacha baadhi ya wake zake min ghairi raj'a, bila ya kurejea.
Wa ba'dhuhunna au wa ba'dhahunna arja'ahunna, na baadhi yake amewarejea, ka Hafsata bint Umar bin al-Khattab, kama Hafsa alimuacha na akamrejea baada ya kuambiwa ya kuwa huyu ni mkeo wa peponi, na akiwa ni mwenye kusimama sana usiku akifanya ibada, ni mwenye kujitahidi sana, kwa hiyo mrejee mke wako huyu, akamrejea. Hii ni kuonyesha kwamba ndoa imewekewa sheria. Na tunapozungumza kwamba hii talaka, nani ambaye inayomhusu mwenye haki ya hii talaka? Tunauliza, liman yakunu haqu talaq, talaka ni kwa nani ambaye anastahiki? Biyadi almar'a, hii talaka iko kwenye milki ya mwanamke, am biyadi rajul, au kwenye mkono wa mwanamume. At-talaqu fil asli haqqu lizawji, talaka kiasili ni haki ya mume, kama tulivyokuwa tumesema kule kwamba huyu ni rafli ambaye ndio ana kadi hizo. Mtu anasema nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, ndio anasema, lakini hii talaka mwenyewe ni nani? Ni mume. Liladillati min alqur'ani was sunna, kwa dalili ya Qur'ani na Sunna pale tulipokuwa tumezisoma aya zile, lakini pia aya nyingine, la junaha alaikum in talaqtumun nisa ma lam tamassuhunna au tafridhu lahunna faridha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hakuna makosa kwenu nyinyi ikiwa mtawaacha wanawake pale ambapo hamjawagusa wanawake hao au hamjawatajia mahari zao wanawake hao. Hii ni fungu na ni faradhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni faradhi fungu lao wao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mnataka kubadilisha mwanamke sehemu ya sehemu nyingine mwanamke, basi vile vile mmetoa mahari nyingi. Haya yote yanaonyesha ni jinsi gani mwanamume ndio anayemiliki masuala ya talaka. Walillahi alhamdu. Hapa baada ya kusema haya, sasa tuingie katika sehemu inayozungumzia kwamba vipi ile sababu ambazo zinapelekea watu kuachana. Sababu ambazo zinapelekea watu kuachana. Sanif huyu amesema min ahami asbabi talaq, katika sababu za muhimu mno zilizochukuliwa kuwa ni muhimu, muhimu sana, sababu hizo zikapelekea watu kuachana, dhaifu din, udhaifu wa dini. Mtu anaweza akawa hakujifunza vizuri hili suala la ndoa, kama tulivyosema mwanzo kwamba man arada dunya fa alayhi bililmi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetaka dunia juu yake ilmu, wa man arada al-akhirah fa alayhi bililm, na anayetaka akhira basi juu yake ajilazimishe kutafuta ilmu. Kwa hiyo katika kuoa pia tunatakiwa tuwe tunajifunza kabla ya kuingia kwenye ndoa, ni muhimu sana. Na Sheikh Uthman, walillahi alhamdu, nimezungumza na mashehe wa kata juzi, nimewaita shehe wa kata wa Ubungo tuweke na tukaweka azma, kama mtu ataka kuoa kwanza apate semina, apate semina kwanza. Tukakubaliana kwa uwezo wa Allah, kama kapelekewa taarifa nataka nioe, basi wachukue jina lake na jina la muolewaji, ikiwezekana iundwe hata mada kama hivi, hukuku zaujia, haki za ndoa, wajue ikiwezekana hata kuachana, waachane vipi kama inatokea kuto kukubaliana hivi, kwa sababu Allah amesema kwamba waachane kwa wema, waone kwa wema na waachane kwa wema. Upi huo wema? Watu hawaachani ila kwa wamegombana. Kama wamegombana wataachanaje kwa wema? Ndugu zangu, niombeeni dua sana. Jana nimeshuhudia ndoa imevunjikia kwenye mkono wangu, leo ndoa imevunjikia kwenye nini? Kwenye mkono wangu. Lakini nyingine zinanusurika. Lakini ikifikia mahala watu kuachana, basi nasema hakuna namna. Inawezekana ikawa mimi niivunje ndoa hiyo kwa sababu wewe bwana wewe, lakini sio wewe, sio kachukia.
Sasa kaniangalia mimi au mimi. Unaona, inawezekana wewe ukawa ndiyo chanzo cha matatizo, na humtunzi, humpi chakula, humpi mavazi, huduma ya malazi hakuna. Wewe unasema ni mkeo, unajua kuoa, kuacha hujui. Wewe sasa ndio tutapambana. Umekwenda kata kata, wakashindwa, wakasema he, sasa tunapeleka kwingine mkasuluhisha. Sasa mke anasema mimi nataka taraka yangu, na tukiangalia makosa ni ya kwako. Tumekuja tukacheki kwamba wewe ndio tatizo. Wasema nataka ajikomboe, nataka ajikomboe. Kukombolewa kwa hakuna. Hilo jambo halipo, hilo. Hilo jambo halipo kabisa. Mimi nitamtetea huyu mwanamke kwa sababu ni haki yake. Wewe ndio uliomdhulumu kwanza kabla yeye hajakuja omba taraka. Kwa hiyo uombe radhi kwa mkeo, urudi kwa mkeo, ukae naye vizuri, wala si makosa. Usiwe kama Mzigua, kwa sababu mimi Mzigua hataki kuwa chini ya mke hata siku moja. Unaona, akikuta anafua pale ni mtihani, lakini mimi kidogo nimeondoka huko kwa sababu tunajifunza jifunza kusoma. Unaelewa? Kiburi sio kizuri, unaelewa? Unaona? Kwa hivyo lillahi alhamdu, asema dhafu alwazi'i diniyi inda zawjain, kile kitendo cha kukosekana dini kwa pande zote mbili, mwanamme na mwanamke. Wanandoa wawili hawa inawezekana wamekosa mafunzo ya dini kabla ya kuingia kwenye ndoa, au ihdahuma, au mmoja katika wao, au ahadihima, au mmoja katika wao, min haithu annahu la yuhafidh ala salat, kwa namna ambayo huyo muoaji mwenyewe si mwenye kuswali, hakuhifadhi swala tano, haswali swala tano. La yattaqi llaha azza wa jalla, hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, fima yaf'al, katika yale anayoyafanya. La yuaddi haqqa Allah, hatekelezi haki za Allah jalla wa ala, wala haqa zawjihi, wala haki ya mkewe haitekelezi. Sawaun kana dhakaran au untha, sawa sawa awe ni mwanamme au mwanamke, katika wawili hao inawezekana hawakuweza kusoma dini wakaijua. Ndugu zangu, kwa hakika hili ni jambo moja mwanawazuoni huyu ameweka kwamba hili ni sababu ya ndoa kuvunjika. Mtu anakuita Sheikh Uthman, nimekuja nataka uniozeshe, humjui anaishi wapi, hajulikani, humjui kabisa. Sheikh, nataka ukaniozeshe leo kwa leo. Unachukua naye unakwenda kumuozesha, hajui chochote masikini. Akimuoa huyu mwanamke atamdhulumu kwa sababu hakujua atamtunzaje akiwa hana elimu ya ndoa. Hilo ni tatizo kaliona huyu. Au mwanamke mwenyewe hana elimu ya dini, basi huu ni mtihani ameuona. Uangalie huyu mwanazuoni kusema maneno haya, ana haki. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili mtu aoe awe na vitu vingapi? Mwanamme anakuja nyumbani kwako, kijana anataka amuoe mtoto wako, binti yako, qari'atul Qur'an, ni msomi wa Qur'an, hafidhatul Qur'an, ni mhifadhi wa Qur'an. Anakuja mtu atakamuoe mwanao, binti yako. Hebu nakuuliza, vipimo gani tumeashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Khulquhu wa dinuhu, tabia yake na nini? Na dini yake. Tabia yake na nini? Na dini yake. Huyu ni mwanamme anakuja kukuolea binti yako, ana tabia gani? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tabia na dini? Tabia ndiyo dini. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tabia ndiyo dini, lakini hapa akasema tabia na dini. Mtu anaweza akawa ana dini lakini hana tabia nzuri kwa muonekano. Kwa muonekano anaonekana amevaa kanzu vizuri, amevaa joho zuri, unaona kiremba kizuri, lakini kumbe ameekti, ameiga tu kwa sababu wako vile, na anakuja kuoa kwa Sheikh Uthmani. Sheikh Uthmani akimuona vile atajua da, shekhe mkubwa kweli kweli huyu, alimu huyu mhenda. Lakini maskini kumbe siye, ameonekana muonekano wa vazi la nini? La dini. Je, tabia yake ikoje? Inawezekana akaja msikitini akaswali sana, akaswali kweli kweli huko, lakini kumbe anamvizia mtoto wa shekhe amuoe. Akishampata basi swala yenyewe pia haipo tena.
Haya ni matatizo tu walionayo vijana. Kwa hiyo akaangalia tabia na dini. Dini, je, yuko kwenye dini kweli? Kweli ana tabia nzuri? Umekuja leo, ngoja nipeleleze. Tutapeleleza. Ndio maana walipewa nafasi wanaowaozesha watoto wao kujua wale ambao wanaokuja kuwaoa. Na wazee wetu waliotangulia walikuwa na hekima kubwa. Mke wa kwanza kule kwetu Tanga ilikuwa mke wa kwanza unaolelewa. Sijui nisemeje, lugha gani itakuwa nzuri. Hivyo imeeleweka? Asante sana. Unaolelewa, baba yako mama yako wamekaa wakasema mtoto wa fulani huyu ndio anamfaa. Hawakuwa na macho sana wengine ya elimu ya dini, lakini walikuwa wasikivu sana. Bahati mbaya leo hii unaweza ukamkuta mtu, subhanallah, unaweza ukamkuta mtu anahudhuria sana msikitini lakini hana woga. Babu yangu alikuwa ni shekhe wakata pale Segera, alikuwa akasoma mpaka mukaddima, na hiyo mukaddima ndio kitabu kikubwa. Nyinyi mnajua hawezi kudharaulika mtu aliyesoma mukaddima, robo ibada. Mwingine akasoma mpaka Safina, lakini alikuwa anaheshimiwa kweli kweli pale mahala. Na watu wakiambiwa ukisoma kul huwallahu hii itakulinda unakwenda na kurudi, basi kul huwallahu hiyo kaishika kweli kweli. Lakini leo sisi watu wamesoma kweli kweli, wanapigwa mashaitani wa kijini kweli kweli, hata kusoma kwenyewe dhikri yenyewe haipo kwenye nyoyo. Sisi hatuna ucha Mungu baadhi yetu. Wenzetu walikuwa waoga, wakiambiwa hata kama lile jambo halina mashiko, lakini analishika. Aliyeniambia ni nani? Ni shekhe. Leo sisi kila mmoja ni shekhe, kila mmoja ni shekhe, ustadhi. Ustadhi tena ustadhi wako wengi kweli kweli. Mashekhe hawa wanatuambia hawa kwamba ustadhi ni mtu mkubwa sana. Leo hata muuza machungwa, muuza mayai ni ustadhi. Naona bwana, baada mkavaa kofia ni ustadhi. Ustadhi anaweza akawa aula kuliko hata huyo shekhe. Maana shekhe ni si umri bwana, heshima. Shekhe ni umri na heshima, miaka 70 na mkongojo, huyo ni shekhe. Lakini ustadhi ni mtu ambaye amesoma, ana degree huenda sasa, kwa sasa hivi wakati huu tunasema ni msomeshaji. No, huyu ni ustadhi. Na kutoa mawaidha mashehe zangu vijana wangu kwepesi zaidi kuliko kusomesha. Hao waliokaa huku wote madereva, msiwaone hivi. Hao na nyinyi pia saa nyingine ni madereva, lakini lazima tuchague dereva mmoja aweze kuendesha gari. Sawa sawa, si sawa sawa? Sawa sawa, si sawa sawa? Kwa hiyo akitia gia vibaya jamaa, hii angetia hivi, unaona? Kwa hivyo hivi ndivyo hali ilivyo. Lakini usikae wewe ukaitwa shekhe, ukaitwa ustadhi, ukaitwa nini, ukabweteka, hutaki kusoma, ni vibaya sana, vibaya sana. Tusome tuelewe. Ukimpa mke mtoto wako, ukimpa mke kijana ambaye humjui ni hatari sana. Kwa hiyo nimetoa mfano kwa wazee wale waliotangulia, walikuwa wamebahatika vizuri, ndoa zao zilikaa wakizikana. Ndoa Ijumaa, Jumapili watu wanaachana, ndio hali ya sasa hivi tulionayo. Tena wanaweza wakaziniana kwa muda mrefu sana. Siku shekhe anakuja kupiga ndoa, basi baada ya muda mchache wanaachana. Ni kweli si kweli mashekhe? Ni kweli. Sheitani hamfuati mlevi. Sheitani anamfuata yule ambaye yuko katika msimamo wa dini sawa sawa. Hata wewe ukipambana na adui wawili, mmoja amekuja ukampiga mkono akenda chini, ukamwangalia hawezi kuamka, huyu mwingine anakuja, utampiga yule aliyoko chini, unakuja kumpiga yupi? Huyu anayekuja naye, piga mkono tap. Bwana naye kapigwa huyu. Sasa mfanyeje bwana? Hivi ndio hali halisi ilivyo. Watu wa karate na judo wanafanya haya. Naona. Kwa hivyo ilivyo, sheitani atatufuata sisi tunaokwenda misikitini. Tutahadhari sana. Inna shaitana aduwwun lakum fattakhidhuhu aduwan. Sheitani hakika ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni adui. Kwa hiyo dhaifu dini, udhaifu wa dini. Watu hatutaki kuisoma dini. Na ndio maana mashehe zangu hapa watanisapoti kama ninapatia. Tumeruhusiwa kuweza kuwaoa ahlul kitabi, lakini hawa ahlul kitabi hawakuruhusiwa kutuolea sie.
Watasaidia wao kwamba kwa nini? Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo kama atasimamiwa na asiyesoma, asiyejua dini, ina uwezekano dini yake pia ikafa. Allah yeye ni hakimun, ni mwenye hekima kubwa kabisa. Hili unaliona na kweli kabisa. Kwa saa nyingine kweli ndoa ni bahati nasibu pia saa nyingine, kwa sababu ukipata mwanamke ambaye kweli ndio yule aliyezungumzwa kwa sifa zile nne na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akazivua zile sifa nne zote, akaja fadhfar bidhati dini. Angalia mwanamke mwenye nini? Mwenye dini, mkono wako utabarikiwa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimuoa mwanamke kwa uzuri wake, anaweza akaja akaleta majivuno kwako, kwa sababu hana nini? Hana dini. Ukimuoa mwanamke kwa mali zake, ana takaburi, anaweza kuleta kiburi. Wewe sio mtu wa kunioa mimi, mimi ni tajiri, wewe mtu chokora, umeshachoka wewe, habari yako wewe, una chochote, huwezi kukaa naye. Lakini ni mzuri wa sura, ukampenda, ukamtazama, unaona bana, asaratika, anakufurahisha. Ukimtazama anakufurahisha huyu mwanamke huyu. Kama ana dini, idha amartaha ataatika, na unapomwamrisha anafanyaje? Anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa mbali naye na kuhifadhi yeye mwenyewe, anakuhifadhi wewe aibu zako, na anajihifadhi kukuhifadhia wewe, na anahifadhi mali zako. Huyu ndio mwanamke aliyokuwa bora ambaye tumeashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa. Lakini Sheikh Athman na mashehe zangu, mimi siangalii sana zote sifa tatu hizi, naangalia sifa hii ya kati, idha amartaha ataatka. Ukimpata mwanamke ambaye ukimwamrisha anatii na hatii isipokuwa awe na dini, awe na ucha Mungu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, amuogope asiyemuona. Vipi wewe hatoweza kukuheshimu? Lazima atakuheshimu kwa sababu anamuogopa sana asiyemuona. Na hivi ndio maana man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru nani? Allah. Kwa sababu gani? Watu wako mbele ya macho yako. Allah anaona na imani, wala sio ushirikina. Elewa vizuri. Naona kwa maana Mtume kusema hivi alikuwa na maana pana ya kuona kwamba hao walioko mbele yako ni watu wanaonwa na macho yako haya ya ugali, lakini Allah anaona na macho ya imani. Kwa imani yako uliyokuwa nayo ya kumheshimu usiyemuona, basi uliyemuona utamheshimu naye vizuri kwa maelekezo ya huyu ambaye aliyekuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mnafahamu nyie, mwenye mke anajua kwamba kuna sehemu mwanamke inafikia mahala unamuogopa. Hizi ni sababu pia za kuachana. Kwa maana inafikia mahala mwanamke unakaa naye lakini unamuogopa kumwamrisha, ni mkali mwanamke huyo, ana maneno ya kiburi. Akifanya hivyo tayari wewe utakuwa unamuogopa mkeo. Kuna vitu unaweza ukamwambia mkeo na kuna vitu ambavyo huwezi kumwambia mkeo. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Labda kama huna mke, lakini kama una mke haya yanatokea. Sasa ikifikia mahala wewe ndio bosi, lakini unamuogopa mwajiri wako uliomwajiri, basi huyo mwajiriwa hastahiki kuwa mwajiri wako. Inafikia mahala mwanamme naye kapoteza haki na sifa ya kuwa mwanamme katika nyumba, anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo. Hivi vinakuwa ni sababu ya kuweza kuachana. Lakini dhaifu din, udhaifu wa dini ni mojawapo. Suul khuluqi sawaun min almar'ati au arrajul, tabia mbaya mtu aliyokuwa nayo kutoka kwa mwanamke au kwa mwanamme. Wa kama qila adhabu rajuli suu khuluqi zawjatihi, ile adhabu anayoipata mwanamume ni kutokana na tabia mbaya ambayo alionayo mwanamke. Mwanamke anaweza kuwa na tabia mbaya, mwanamume anakwenda katika hali ya kusema peke yake. Anaweza akawa na suti kavaa vizuri, lakini anaongea peke yake, maskini. Hii ni adhabu tosha. Wallahi, mwanamke Ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mataiha almar'atu salih. Mwanamke mwema ukimpata umepata starehe ya dunia, na kinyume chake ni kumpata mwanamke aliyekuwa mwenye tabia mbaya. Ukimpata mwanamke aliyekuwa na tabia mbaya, basi dunia kwako ni mbaya sana, tabia mbaya, unaweza ukaadhibika sana. Wakati yakunu rajulu huwa saiul khulqi, saa nyingine inakuwa mwanamme pia ana tabia mbaya. Laisa daima almar'atu hiya allati takunu sayyi'ata alkhulqi, haiwi kwamba muda wote mwanamke anakuwa na tabia mbaya. Walihadha, na hii hali hii, alkalimatu muttajihatu ila kila huma, maneno haya yanapelekwa kwa wote wawili, aljinsiyaini, ambao ni jinsia mbili. Rubama wakati mwingine anakuwa ni mwanamke, wakati mwingine anakuwa ni mwanamume. Fasuul khuluqi hadha ba'ithu ataraddi alahwal wal alaqati zawjia. Elewa kwamba tabia hii inaharibu hali za mahusiano ya wanandoa. Wa kam nasma'u min su'i khuluqi zawja ala zawjiha, ni mangapi tunasikia kutokana na tabia za nani? Za mwanamke kwa mmewe. Tatakabbar alayhi, analeta majivuno kwake. Watuni sautaha, na anaweka juu sauti yake. Watuhawil an takaharahu bikalimatin taghidhu rajul, anakuwa ni mtu ambaye anajaribu katika hali ya kutenza nguvu kwa maneno ya kumuudhi mumewe, wa biafalihi, na vitendo vyake. Wakad yakunu huwa kadhalika, nasalullahu salam, nasalullah salama. Hivyo inakuwa hivyo, tunamwomba Mwenyezi Mungu amani. Wakam min almar'a ahanat zawjaha, ni wangapi, ni mara ngapi mwanamke anamfedhehesha mumewe, inda ahliha, mbele ya watu wake, biibaratin wa tasarrufatin, kwa mazungumzo mbalimbali na vitendo mbalimbali. Wakam min zawjati ahanat zawjaha inda ahlihi, lakini ni mara ngapi vile vile mwanamke amemfedhehesha mumewe mbele ya watu wa mumewe. Fa idha hadatha hadha, yatakapotokea haya, fa inna rajula, basi tuelewe kwamba mwanamume la abiya alladhi la yaqbalu ala nafsihi mithla hadhihi almawaqifa, hivyo hawezi kukubali mwanamume kwenye nafsi yake yani mambo kama haya. Wakad tajtamiu indahu sur'atun tasarrufa, itakusanyika kwake yeye haraka haraka kuweza kufanya maamuzi. Kad yuaddi dhalika ila talaq, litampelekea hilo kwenye kumwacha yule mkewe, hali ya kuwa alitakiwa asifanye hivyo, anaweza akamwacha. Wa min ghairi raj'a, bila ya kumrejea. Walihadha ihanatu nufusi, hii ndiyo inadhalisha nafsi kufanya mambo mabaya ya kuweza kumwacha mke au kuachika mke. Fahdhari ayatuha mraa, ewe mwanamke unayesikiliza, tahadhari na hili. Antajali min kalimatika, usiweke katika maneno yako, min kalimatik, katika maneno yako, antaghdabi zaujak, usije ukamghadhibisha mume wako. Wa khasatan fi tilka almawaqifi, vile katika haya mambo tuliyozungumza, katika kumihini mumeo, ukae naye vizuri mumeo, na hii itakuwa ni vizuri. Lakini pia kwa mwanamme naye lazima achunge tabia zilizokuwa nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikia akasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ndiyo yule mbora wenu kwa watu wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa watu wangu. Angalia, kila mmoja hapa, msemaji na msemewa, ajipime. Je, ni mwanamme bora? Kule mwanamke bora ameambiwa ni yule ambaye idha nadhartaha asarratika, unapomtazama na kufurahisha. Wa idha amartaha ata'atika, na unapomwamrisha anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka, Na unapokuwa mbali naye na kuhifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikwenda watu kwa Mtume wakaulize tabia za Mtume zikoje, wakamuuliza Mama Aisha. Mama Aisha akatoa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa yake kama Qur'ani unavyoisoma, penye kukataza Mtume anakatazika, kwenye kuamrisha Mtume anaamrika, na hivi ndivyo alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona anafanya ibada, unadhani hatoacha ibada, anafunga unadhani hatofungua tena huyu, lakini saa nyingine anaswali, anafanya, saa nyingine anafanya shughuli za nyumbani mpaka anasikia adhana, anamsaidia mkewe hali ya kukata vitunguu na nyanya. Wewe utakata vitunguu na nyanya, utaambiwa wewe nini? Wewe umelishwa limbwata. Mpaka akapewa sifa mali hadha rasul, mtume gani huyu anakwenda sokoni vipi? La, hii ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa na shekhe wangu mmoja akiitwa Sheikh Muhammad Salim Fumo, akiwa katika msikiti mdogo pale Muheza. Kulikuwa na misikiti miwili pale, msikiti mdogo na msikiti mkubwa. Huu msikiti mdogo ndio alikuwa Sheikh huyu wa Kigunya, alikuwa akichukua yeye mwenyewe kapu yake anakwenda kuchukua nyanya na samaki waitwa bangala. Akitoka na kanzu yake na kilemba chake anashika, na mkewe hata siku moja hujamkuta akienda sokoni. Huyu alishika sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walillahi alhamdu. Leo sisi mke anakuja anakuambia alhamdulillah, yule anayeuza genge siwezi kuacha kwenda pale, kila nikienda ananiongeza nyanya mbili, na unamwambia nenda uka nani, nenda ukafanya nini, nenda ukanunue kwake huyo, usiache kununua kwake. Jubilatil qulubu, nyoyo zimezoeshwa. Ahaba man ahsana ilayhi, kuwapenda wale wanaozifanyia uzuri. Sasa je, akipewa kila siku, akipewa wewe unampa nini? Na akifika anaambia umependeza wewe. Wewe unamnunulia nguo hata siku moja hujawahi kuweza kumwambia mke wangu, hebu simama, mashallah. Kio chako ni mimi sasa leo. Umependeza mke wangu, mashallah, mashallah. Ha huwa ilajuhu, ilaju talaka. Hiyo ndiyo tiba ya nini? Ya talaka. Njoo mke wangu, hebu hii nguo nimekwenda tukapima pale ukashonewa, na ikiwezekana hata kwa fundi nenda naye. Mafundi wenyewe ni mtihani sheke. Zamani kama kuna fundi cherehani hapa. Mimi nimepitia, nimeshona kazi, nimeshona nguo hizo. Mpaka pale Mwenge nimeshona mimi. Wakati ninakuja hapa, nimeshona Mwenge, nimeajiriwa, nimefanya kazi, unaelewa, ya kushona. Shona suit. Anakuja sema, shekhe naomba, ustadhi naomba unipime wewe. Nenda ampime, na wewe uko pale. Kwa daktari nenda ingia naye. Wivu ni sunna. Leo mtu anafikiria mahala mke unamwachia tu aende tu aende tu, sawa? Nasema Kitanga aende, sawa? Sawa sawa. Aende tu ile. Hapana, uwe na wivu kwa mkeo. Aduyuthu, asiyekuwa na wivu la yadkhulul janna. Haingii wapi? Labda wivu wa kipumbavu, lakini wivu upo. Mimi shekhe sipendezwi, japo na nyinyi saa nyingine mnasema kwamba simu ya mkeo usishike. Hivi kuna mawasiliano makubwa kuliko simu? Labda kama shekhe wangu kule kakaa ni watu wazima na waamini, kwa sababu mmetoka nao mbali na mkeo huko na nini, unaamini huyu atafuatwa na nani? Lakini wewe ulivyomuona hivyo, kuna mtu mwingine saa nyingine anaweza akamuona mzuri kweli kweli shekhe. Simu ukisa hivi, kuna mawasiliano makubwa kuliko simu? Hebu niambieni, ni kweli si kweli? Kwa inaonekana sisi wenyewe pia hatujiamini. Naelewa vizuri eh? Inawezekana wewe sishike simu yangu, na wewe sishike simu yako. Simu yake ikipigwa pale mimi sisikilizi, sishiki gusi ile. Shekhe wewe, lakini usije ikawa ugomvi kutoka kwenu, kutoka hapa mkaenda mkazisha ligi huko. Kama umezoea kukaa na mkeo hivyo, mimi sikutoa amri hapa kwamba ni kadhi natoa amri, lakini ninakuambia ni mawasiliano makubwa sana. Ukiwa unajithamini kwenye simu kwamba huna matatizo, basi shekhe wewe umesalimika vizuri sana. Na kama kwa mkeo pia ukiishika simu hataki, Basi kuna mtihani mkubwa sana katika maisha yenu hayo. Kwa hiyo huku nimegusa kwa maana pia taaluma inahitajika, kwa sababu simu ni mawasiliano. Ikiwa mwanamume ndio mlinzi wa mke na mke ni mlinzi wa mume, mnalinda nini? Hapa huu nimechokoza tu, mashehe wapo wanaweza wakaja wakafanya kazi hiyo. Ni kweli kabisa, kuna wengine wametoa dokezo la masuala haya naona, lakini ni masuala ambayo sio ya upande mmoja, yanahitaji kuweza kuna. Kama mtu ana wake wawili, ana wake watatu, kuna mtihani kweli. Saa nyingine inawezekana akamsema mke mwenzake, angalia mjike lako pumbavu, mjinga hivi na hivi, umeisoma ifute. Akaja akiiona, ala, kumbe mkewe imekuwa hivi, yule mbwa wako yule. Na sasa kama hana dini, mwanamke wa pili ni mbwa. Inna lillahi. Haya yote sio wewe mwanamke ambaye ulioko huko, mke mwenzako ni ndugu yako katika dini. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa nani? Wa Muislamu mwingine. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka mpendelee ndugu yake vile anavyojipendelea yeye. Sasa haiwi tu hivi. Kwa hiyo walillahi alhamdu, pia kuna watu wanaolewa wakiwa katika hali ambazo ana uwezo mkubwa kule alikotoka kuliko huko anakokwenda. Saa nyingine anaweza akawa na nyumba kapewa na baba yake, chumba kizima, gari na dereva, anakuja kuolewa na mtu ambaye hali yake ni hohe hahe. Hii ni sababu pia ya kuachana. Mwanamke unatoka huko umemuoa au kaolewa na akaachika kwa mwanamme mwenye mali nyingi, na imani ya dini hana vizuri, elimu ya dini hana vizuri, kwa sababu imani iendeane na elimu. Akiwa na elimu, faalamu annahu la ilaha illa Allah, jueni kwamba hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki ila Allah. Katanguliza nini? Elimu kwanza, baadaye ikija ikiingia imani, ahlan wa sahlan. Na mtu anaweza akawa na imani bila ya elimu. Akiwa na imani bila ya elimu, anaweza akaamini chochote na kuamini vyovyote. Ni vizuri akawa na imani, lakini elimu ije izidishe. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Imani inazidi. Kwa hiyo kumbe imani ikikutwa na elimu, basi imani inafanya nini? Inazidi. Kwa hiyo tukijitahidi katika hali ya kusoma, tusome vitu ambavyo ni ahamu, vitu ambavyo ni muhimu katika ndoa. Sheikh Uthman na mashekhe zangu mlioko huku, tuelewe kabisa ndoa ni pana sana, lakini kuna vitu ambavyo tunavikosea kwa sababu hatukuwa na elimu navyo ndani ya ndoa. Tunakuja kujifunza tukiwa tuko ndani ya nini? Ya ndoa. Na kama wewe hukuchukua mazoezi mazuri, halafu ukawa uko kwenye timu fulani unapambana na timu nyingine, unataka kwenda kujifunzia kiwanjani, shekhe, utafungwa magoli mengi kweli kweli timu yako, kwa sababu hukujifunza nje, unataka kwenda kujifunzia pale. Vijana nao hapa nafasi za nyingine kuswalisha pale, wanachukua mazoezi ya kusoma we, halafu wanakuja pale, wanakuja kusoma sura ili asifiwe kwamba yeye ni msomi sana, kumbe hata kuhifadhi hajahifadhi. Anakuja kujishtukia anakosea. Kawambia hapa sio mahali pa kuja kujifunzia, jifunzeni kwanza huko nje, hifadhini, halafu mje. Bora kusoma hata aya tatu kuliko utamsababishia mtu atie mishu, kwa sababu unatayataya wewe. Baada ya kwenda kurukui, huendi kurukui, narudi tena. Ndio sema na wewe. Swala itakuwa ina kasoro swala hiyo. Kwa hiyo walillahi, hata ndoa pia tuende hivyo. Shekhe, napata mtihani. Tunaandaa dodoso kwa watu ambao wanaooana. Sheikh Muhammad Idi, Mungu amrehemu, alikuwa anasema sio kuoana, Waislamu hatuoani. Waislamu tunaoa wanaume. Ni kweli, lakini sisi tunaoa. Kwa wale ambao wanaooa na wanaoolewa, inabidi akiingia kwenye ndoa, Sheikh Uthman, ifikie mahala ajulikane kwamba huyu anayeoa ana aseti gani, aliwahi kuoa, anayeolewa aliwahi kuolewa, ameachika lini.
Imemalizika eda au haijamalizika? Kwa kutokuwa na taaluma ya dini, kuna watu ambao tumewaachanisha, tumewaachisha kwa ume zao. Haijamalizika eda, mtu kaolewa. Hili najiwa na mume ananiambia yule mke wangu ambaye sasa hivi ni mtaraka wangu, eda haijamalizika, keshaolewa. Namuita, ananiambia shehe, achana na mimi, kazi ushaimaliza, mimi nitajua mwenyewe. Umeelewa kazi hiyo? Mmoja amekuja akawa katika hali ambayo ameachwa taraka 5. Taraka ngapi? 5. Tena moja moja moja, mara mara mara, akaachika taraka 5 mara 5. Sasa akaambiwa baada ya kwenda kwa mtu, akaambiwa wewe sasa sio mke tena, wewe ni umeachwa kuanzia sasa hivi, achana na mume huyo. Akasema basi ngoja niende kwa kadhi. Akaja kuniuliza, nikamwambia ziko wapi karatasi? Akaleta moja hadi nyingine, na akaleta sababu zilizosababisha akaachwa. Amekwenda saa nyingine kwenye msiba akachelewa kurudi. Yule mwanamme akamwambia huko huko uliko, hiyo ndio taraka yako. Umeelewa vizuri? Nyingine, ukitoka nyumbani kwangu ukienda huko, wewe sio nani? Sio mke wangu. Hiyo ni talaka muallaka, mashekhe hawa wanasema talaka ambayo imetundikwa. Ukimwambia ukienda kwa shosti wako ukaniacha mimi shosti wako ambaye ndio bora zaidi, basi wewe na mimi tumeachana, sio mke wangu tena. Kweli akienda akija kwambia wewe kataa usikatae, mimi nimekwenda. Mwambia mke wangu bwana, mke wangu, basi nilisema utani. Hakuna utani kwenye talaka. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo haya kwa kutokujua watu wanaingia. Anaweza akatamka hivi mara tatu, mashehe, huyu atakuwa tena na haki naye tena, taraka zitakuwa zimekwisha. Katamka mara tatu. Kutokana na hali hiyo ni kutokuwa na elimu, kama shekhe alivyosema, dhaifu din, udhaifu wa nini? Wa dini, kwa kutokuwa na elimu. Kwa hiyo inawezekana hapa kuna mtu kamtamkia mkewe talaka ngapi? Tatu, mara tatu akamtamkia, yuko naye. Kwa hiyo tutahadhari sana na kutamka neno la talaka kila mara, na wanawake nao watahadhari sana kutamka neno la talaka kila mara. Ni hatari sana katika maisha hayo, sio vizuri kutamka. Mwanamke huyu wa talaka tano, mashehe zangu, baada ya kumwambia we umeachika, na mume naye alikuja, nikamwambia huyu sio mkeo, we mwanamke, kuanzia leo ukakae eda, na ukakae eda kwenu, sio hapa nyumbani, sio hapo kwa huyo mume. Alichokisema yule mwanamme kufika akamwambia hivi, wewe yule shekhe sijui mmepanga njama gani, wewe inawezekana una njama umepanga na yule shekhe, au ataka kuoe nini? Ilivyofika kufika kule akamwambia kuanzia leo hakuna tena kwenda kwa yule shekhe, na wewe utakaa hapa. Matoto yote haya tuliozaa, tuna nyumba tano, tugawane. Twagawana nini? Sababu nilimwambia umpe angalau hata nyumba moja, ili iwe hata kama hakutoa, hakujenga, hakufanya chochote, lakini maisha yake yako kwako, na leo umemwacha hiyo, basi mpendelee, mpe muta huyu. Akasema sikupi, na wewe kwa sababu umekaa hapa utakaa hapa. Akanipigia simu yule mama, na ubwabwa pia amekula siku ile, na anaendelea kuwa hivyo. Nikamwambia wewe sasa ndio ambaye utakayehusika mwenyewe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ni dini ambayo haina dola. Sisi tuna kitabullah wa sunnati nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuna dola. Sasa ndio maana hata mashehe wakata hawa na sisi, ikifikia mahala mtu tunamuita, tunamwandikia barua aende kwa mjumbe, iende mpaka kwa mjumbe, mjumbe amuite yule ili aje. Tumwandikia barua iende kwa nani? Kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa aitwe, kwa sababu mtu hayuko tayari kumtii kiongozi wa dini. Na hili ni tatizo kubwa sana. Nasema kwa sauti pana, Waislamu tumtii Allah, tumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliopewa mamlaka, maimamu wetu hawa, viongozi wa dini, tuwatii. Ukiona mtu umempigia simu anakuja, shukuru Mungu sana. Lakini wengi wamekuwa ni wakaidi. Mashehe tunapata tabu, sisi tumepewa kazi hii ambayo pia ni ngumu, tofauti na kule kwenye Zanzibar. Kadhi ya kihukumu habari imefanyaje? Imekwisha. Lakini huku kama mkihukumiana, halafu umemhukumu mwanamume akaenda mahakamani, ujue unaweza ukaja ukaitwa mahakamani ukajieleze, na inawezekana ukashtakiwa. Kwa hiyo wale wanaokuja lazima unawaambia kama umekubali hukumu ya Allah, basi ni hapa yaishie hapa hapa, yakitoka hapa yaende mkoani, yakitoka hapa yaende mwisho huko, lakini sio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana tuichunge. Tunazungumza ndoa na talaka, lakini sio kwamba tunafungua mlango wa nini? Wa talaka. Tujifunze mambo ambayo ya kukaa nao vizuri wake zetu. Waashiruhunna bil ma'ruf. Allah anasema ishini nao kwa wema hawa wanawake. Mtume kasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake, kwa maana mke wake, watoto wake. Ukiona wewe nyumbani unarudi nyumbani, mke anakushangilia, unamshumu mkeo, anakushumu mkeo, unashumu watoto wako, unakaa nao vizuri watoto hao, wewe ni nani? Ni mwema. Ukiona wewe ni kama vile malaika wa motoni, ukiingia nyumbani mke anakimbia, watoto wanakimbia, wanaombea dua kwamba baba angeondoka akasafiri. Maana inafikia mahala saa nyingine mke anaombea hata achike, kwa chika anaona tabu kwa sababu na watoto, na wewe pia unafikiria kwamba mke anavyonipelekesha kumuacha nataka, nikimuacha tutakwenda kugawa pasu kwa pasu, watoto wangu watakuwaje? Ni kweli si kweli? Watu wanapanda kwenye gari moja, wanatoka Mbezi mpaka Kariakoo, mtu na mkewe hawasemi mpaka wanaingia Kariakoo, wanakwenda kununua bidhaa, wanarudi hawasemi. Kitandani wamefika, mke ana simu yake, mume ana simu yake, kila mtu anachati, huyo anacheka, mwishoni analia, na huyo, kila mtu kapinda mgongo, hana habari. Mke ndiyo simu, simu ndiyo mume, watu wanaishi katika maisha haya. Kumbe ilitakiwa wafunge simu sasa, ikiwezekana simu ni nani? Ni mke na mume. At-talaq asbabuhu wa ilajuhu. Ikiwa katika hali hizo, basi watu wanaweza wakaishi vizuri. Umempa mkono mkeo siku ya ndoa ile, umekwenda ukamwambia mpe mkono mkeo, mpaka leo hujampa tena mkono mkeo. Inna lillahi. Ukimpa mkono unasema ha, Baba Fatuma leo na wewe unanipa mkono, kwani kuna nini? Mkono unaondoa vifundo bwana. Wewe mkono wa mkeo ni mzuri, mkono wa mumeo ni mzuri. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alioga na kina Aisha. Aisha anasema saa nyingine ananitupia maji na mimi namtupia maji, nafunga vizuri nini kile kibwebwe changu, kwa maana wakati huo yuko katika hedhi, anafunga vizuri. Maana inawezekana mkaoga maji wote kwa pamoja, halafu mkaoga tena. Sallu ala nabii. Yeah. Nizungumza siku shekhe mmoja akasema, lakini wafundishe namna ya kuoga wasije wakaoga halafu wakatoka na janaba. Elewa? Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioga na wakeze. Ni sunna kuoga na mkeo. Wewe ulioga lini na mkeo? Ilaju ndo hii ni tiba. Hii tiba inawezekana hujaoga na mkeo mpaka siku unaumwa sana, unachukuliwa kigoda, ukifika unaweka, unaogeshwa mgonjwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ogeshwa ukiwa una nguvu zako, ikifika mahala basi tayari kunageuka vita kule ndani, sio vita starehe shekhe. Naelewa vizuri eh? Hili lipo. Unakaa nyumbani kuna watoto wengi na nini, fanya ziara kidogo, siru fil ardhi, utalii huo. Na wewe chukua utalii, mchukue mkeo, nenda naye sehemu kidogo, badilisheni mazingira. Nyumba hizi guest ni haramu, si haramu. Uharamu ni wanaotia wanaotumikia zile guest.
Umar ibn al-Khattab ndio mwanzilishi wa nini? Wa gesti. Lakini vipi zingechungwa vizuri, basi ungekwenda wewe gesti na mkeo. Leo nanunua hiki kuku mzima na nini biriani, tunakaa wewe na mkeo, unambadilisha mawazo kidogo. Wewe na mimi hatujafanya hivyo hata kama mkono humpi na yeye hakupi mkono, anashtuka, kuoga wenyewe hakupo. Leo ukimuona mtu anabusu mwanamke, huenda ni hawara yake, tena anambusu hadharani. Unaona kazi hiyo? Badala ya hivi anabusu hadharani kule, tunayaona haya yanafanyika. Tena sio hivyo, hata kwenye simu nyinyi mashahidi, unaweza ukafungua visivyofunguliwa ukaona vitu vibaya sana vinafanyika. Na hivi pia vimetumaliza vitu ambavyo ni sababu pia ya talaka. Allah amesema kwa kumalizia, wa qulil mu'minina yaghuddu min absarihim, sema waambie waumini wanaume wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, hilo ni takaso kwao, safisho la nyoyo zao, safisho la tupu zao. Kuna siri gani kuangalia angalia? Utaangalia kutoka Mbezi, kwa sababu ndio wilaya ninayokaa Ubungo, mpaka Kariakoo uko katika mwendo kasi, mwendo kasi unajaa. Huna gari wewe umetumia na ushehe wako, mzigo unakupiga kuku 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 mpaka Kariakoo. Na huyo mtu mwenyewe keshajitengeneza akuibie au amuibie mwingine. Ukaangalia kavaa kichupi badala ya nguo. Unaangalia, unaangalia, unaangalia mpaka mwishoni huenda umeharibikiwa. Ukirudi nyumbani, Mungu apishilie mbali, unamkuta mama watoto maskini, huenda hata kujiandaa hakujiandaa, kwa sababu hukumfundisha kujiandaa. Dhafu dini. Kwa sababu kama dini ipo, Mtume alikuwa anafikia msikitini, anasafiri, anafikia msikitini, asali rakaa mbili, mwambie Aisha, ndio nimekuja mie. Anajiandaa hajiandai? Mke wangu, mke wako ni muuza mkaa, huenda anauza tumbaku, Mungu apishilie mbali. Ukifika unasikia harufu ya tumbaku kule ulikokuwa kule, nguvu zitakuwepo. Jamani, mnanielewa hamnielewi? Allah ametuambia tusiangalie, tukiangalia tutadhurika. Allah amesema itahifadhi tupu zenu. Sasa tuangalie hilo pia ni jambo ambalo kubwa. Leo hii vijana wengi miaka 30, miaka 35, miaka 25 anakuja anakuambia shekhe, hebu niambie naweza nikapata, unajua sasa hivi sina nguvu kabisa, sielewi. Mimi nina miaka 60 sasa hivi na alhamdulillah. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Sasa hivyo inawezekana wewe una miaka 30 kwisha habari, unamfuata mtu mwenye miaka 60, nisaidie shekhe, mke wangu ataka kukimbia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhi. Sasa haieleweki, wewe unashinda na simu hiyo. Narudia nayo, usije ukanichukia mie. Unalala nayo, ukilala nayo tena unaangalia ex. Unakwenda yeah. Kwisha habari yako. Wako vijana wanafanya hivi, lakini hapa hawapo. Hapa hawapo. Na chooni kule, maliwatoni kule. Tena usiweke sabuni kule chooni, mtihani sasa. Kuna shekhe mmoja akamkuta mtu, nguvu zitakuwa wapi? Hakuna nguvu. Madaktari wenyewe wameshazungumza kabisa kwamba anayefanya tendo hili baadaye atakuwa hana nguvu kabisa. Kwa hiyo ni hatari hivi vitu hivi ni sababu pia ya talaka. Yeye hakufata ugali, hakufata ubwabwa, hakufata biriani, amekufuata wewe. Hapendi fedha zako, anakufata wewe bwana. Jiweke vizuri. Na ukichezea ujana kuja kwenye uzee utaharibikiwa vibaya sana. Ndio maana kuna siri kubwa sana. Ukiwa unapiga sana vitu vya ajabu ajabu, basi kwenye utu uzima wako utakwisha habari yako. Ndivyo ilivyo. Wengine wazee unawaona wazee wana miaka 70, miaka 80, wanazeeshana na vikongwe vyao. Mzee mmoja anifuata ananiambia, Huyu bibi yako huyu akilala analala na nguo, na mimi nawaambia usilale na nguo. Bibi ananiambia bana, nasema bibi kwa sababu ni watu wazima. Bibi anasema mimi navaa nguo, sivai nguo mimi, lakini yeye mwenyewe tu basi. Kama sasa nawaombeni kitu kimoja, naomba mkanchukulie shahidi ambaye anashuhudia mkilala nyie, kama wewe ulikuwa huna nguo kweli na huyu alikuwa na nguo, naomba mletee shahidi. Ah, mambo gani tena? Haya mambo hayana ushahidi bwana. Ni kweli anaweza kuwa akawepo shahidi. Ah, unaelewa? Haya ni majambo ambayo yanatakiwa pia tuyazingatie. Dini kuna mafunzo pia. Hakuna mafunzo ambayo ni makubwa yanayoweza kuweka ndoa kuliko mafunzo ya Uislamu. Ni mafunzo makubwa sana. Wewe hujapata haki hata siku moja kumchumu mkeo na yeye akakuchumu. Aisha radhiallahu anha, akia Mtume akiondoa, akiamka na yeye anaamka. Mashehe wanatufundisha hawa. Anamlaki Mtume anaondoka, anajua huenda anakofika huko inawezekana kabisa mtu akawapoteza uhai wake. Basi ni mlaki, na akiingia anamlaki mumewe. Wewe ukiingia nyumbani kama jambazi, kama vile kapaka fulani vile, na kizigo chako huwezi kupokewa. Si kwamba ni kuabudiwa. Mapenzi. Mke anaamka anakupokea, karibu mme wangu, hebu niambie una nini? Akina mama nao wawe na tabia hizi, itakuwa ni sababu ya kuiweka ndoa. Na wanaume tuwapende wake zetu. Hakuna mwanamke ambaye aliyemwema kuliko mkeo, lakini ilivyo mke mzuri ni wa mwenzako, na wewe mwanamke mume mzuri ni wa mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu hujui tabia yake. Ukimpata yule wa mwenzako, huenda ana tabia mbaya kweli kweli. Sasa isifu tabia ya mkeo, mpongeze mkeo, anakupikia, anakufulia, anakufanya. Saa nyingine kupika anakosea, usimchukie kwa kutopika vizuri. Kama wewe unajua kupika, ingia jikoni, pika vizuri ili na yeye ajing'ate kwenye vidole vyake, kwa sababu utakuwa umetengeneza mapenzi. Lakini huenda sehemu ile ya kiwanjani basi ni mzuri mno, basi msifie kwa sehemu hiyo. Ukiona kuna mtu amepita, jicho la kwanza ile unaambiwa kwamba si la kwako, lakini jicho la pili ni la kwako. Kwa hiyo usikodoe jicho moja kwa moja, rudi haraka kwa nani? Kwa mkeo. Alichonacho yule ndio alichonacho mkeo, na huenda huyu siye kabisa, anaweza akaangarisha uso, lakini huko ni mchafu, hana chochote. Lakini mkeo unaweza ukamwambia kaoge, tukaoge, tupige mswaki. Kama unaweza ukachukia kwa harufu mbaya, kama Mtume alivyokuwa anapiga pia mswaki, ni sunna. We usinuke domo ukawa hupigi mswaki, na mkeo naye pia apige mswaki. Inawezekana unampelekea mdomo, anauondoa mdomo kwa sababu anaona hukupiga mswaki, umekula maharagwe na vitunguu saumu, halafu hukupiga mswaki. Hizi ni sababu za kuitunza ndoa na kuepukana na talaka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kuna sehemu moja ulituambia kwamba sisi kuwaoa ahli kitabu tunaruhusiwa, ila kuwaoa nini?
Wao kutuolea
Ila sisi wao haturuhusiwi.
hawaruhusiwi kutuolea.
Sasa mimi nataka nifahamu ahli kitabu ni watu gani?
Alhamdulillah. Haya, kuna mwingine?
Inshallah. Kuna mwingine swali la kwanza, ahlul kitabi ni watu wa aina gani? Karibu Sheikh, tafadhali.
Salamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu, mtu ukiwa umemwoa mwanamke anafanya ibada, mkaishi afu akaacha ibada, wewe unafanya ibada na unamsisitiza afanye ibada, akaachana na ibada, ukamtwanga talaka, je, ni haki au
Umemuoa mwanamke anafanya ibada, halafu
akaja akaachana na mambo ya ibada?
sawa. Sasa ufanyeje? Umuache au ufanyeje? Si ndio? Asante sana.
Asante sana. Asante.
Naam. Kaoa mke anafanya ibada, lakini akiacha ibada afanyeje? Ndio swali lako. Inshallah. Mwingine, swali la mwisho, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mimi na swali langu moja.
Ndio.
Mwanamke ukishamwacha yupo ndani ya heda, je, unaruhusiwa kumuoa tena muda kabla heda haijaisha au unamrejea?
Sawa. Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Naam.
Sheikh Uthmani, niligusa jambo na nilikaa nikafikiria kwamba hili linawezekana likawa swali la kuulizwa.
Naam.
Kuna shekhe, napenda nimfahamu shekhe aliyoko mkono wangu wa kulia. Nakutana naye kwenye harakati tangu nikiwa kwenye harakati, mashaallah, lakini jina nimelisahau.
Mashaallah. Sheikh,
Inaitwa Sheikh Juma.
Sheikh Juma.
Naam.
Tulikutana wapi mara ya mwisho?
Sikumbuki lakini.
Sawa. Basi Allah akuhifadhi. Nakupenda kwa ajili ya Allah.
Allahumma amin.
Asante sana.
Tuitikieni amin jamani.
Kuhusu swala la ahlu kitabi tuliweke pending kwanza, lakini suala la kuwa nimemuoa mwanamke akiwa anafanya ibada, halafu baada ya hivyo akawa tena hafanyi ibada, sasa nifanyeje? Huyu mwanamke nimuache au namna gani? Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwausie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema fastausu bin nisa'i khaira, fastausu bin nisa'i khaira, mara tatu. Kwa maana wausie, muusie, muusieni wanawake mambo ya kheri. Inawezekana kipindi alichokuwa yuko kule alikuwa na ibada, lakini ulipokuja kumuoa wewe, sasa inategemea wewe mwenyewe, je, ni mwenye kufanya ibada? Kama alikuwa kule anafanya ibada vizuri, lakini kuja kwako hafanyi ibada vizuri, tafuta kujiuliza maswali wewe mwenyewe kwanza. Tatizo ni mimi au tatizo ni yeye? Au kuna kidudu gani mtu ameingia? Inawezekana kuna rafiki, kama ilivyokuwa mafunzo ya dini kwamba unaweza ukamkataza hata rafiki asiingie nyumbani kwako, kwa sababu anaweza akaharibu mandhari ya mkeo. Awe ni rafiki, awe ni ndugu ambaye unajua cha kubimbi, asiwe na urafiki naye, kwa sababu anaweza akaharibu tabia ya nani? Ya mkeo. Kwa hiyo kama utapapima hapo utaona, rekebisha huko kwanza, halafu huku ukimuhusia, ukimtengeneza kwa utaratibu. Hakuna mpaka wa kumlingania mtu. Wewe mwenyewe utakavyolingania we, kama amechupa sasa mipaka, hakuna jinsi hapo utaweza kuacha, lakini jitahidi kustahamili naye, nenda naye taratibu, mlinganie taratibu mpaka uhakikishe kwamba anakwenda katika taa. Haendi kwenye taa, ndiyo yale ya kuweza kumuundia, kumtafuta ndugu yake, kaka yake, walii wake mwenye hekima na upande wako mtengeneze. Ikishindikana, rudi katika nafasi ya imamu, zungumza na imamu. Ikishindikana, nenda kata, kwa baraza la kata. Hili swala la swala watu wanaliona ni dogo sana, kwa sababu kama mtu asiposwali, wanawazuoni wamegawanyika katika hii, wakasema, mwingine anasema asiposwali kwa kusema ni asi, huyu haingii, atakuwa ni asi, ataingia motoni, lakini anaweza akatoka. Lakini yule ambaye anayesema swala si chochote si lolote, akifikia kusema swala si chochote si lolote, na ukimwangalia kwamba yeye ana taaluma, kakaa na watu wa dini, akaamua kufanya hivyo, katoka kwenye Uislamu, unaweza ukamwacha kwa sababu hataki kuswali na anasema swala si chochote si lolote. Lakini kwa uasi tu, mlinganie, mlinganie, kwa muda anaweza akaingia akaendelea kuswali. Usimuache moja kwa moja, kwa sababu utakuwa ndo ulizwa kwa nini hukuweza kumlingania. Tumeelewana vizuri eh? Lakini swala jingine la Shekhe, ulisema nini vile?
Nilisema mwanamke ukishamwacha yupo ndani ya
Ya unaweza ukamrudia ndani ya eda, unaweza ukamuoa au unamrudia. Aiwa, swali lako ni zuri kwa ajili ya faida ya wote.
Maana wewe humuoi tena akiwa ndani ya eda hedhi tatu, utahakikisha kwamba anakaa ndani ya nyumba yako. Wala tukhrijuhunna, wala msiwatoe wao min buyutihinna, kuwatoa kwenye majumba yao. Wala yakhrujna, wala wao wenyewe wasifanyeje, wasitoke mpaka watakapoleta uovu wa waziwazi. Sasa kama anatongozwa pale, anasema wewe utaipata, umeniacha na mimi hawa lazima nitatongozwa mbele yako. Hapo sasa haifai, mtoe pale ndani. Hakuna kumpa chakula tena, hakuna kumpa. Lakini pale kaa naye hedhi ya kwanza hujamrudia, hedhi ya pili hujamrudia, kama ni siku 69. Mfano mwanamke anaingia siku zake tatu kwa wiki, kwa mwezi, basi utahesabu 3 mara 3. Sawa sawa. Mwezi una siku ngapi? Siku 30 au 29 shekhe, kwa hesabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 29 au 30. Sisi hatuna 28 wala 31. Kwa hiyo tuhesabu 30 mara 3 ni ngapi? 90. Toa 3 mara ngapi? Mara 3 ngapi? 9. 90 toa 9 kuna baki ngapi? Kuna ngapi? 70, 81. 81 ndio wanaokaa kwako wewe. Kwa hiyo unahesabu kwamba miezi mitatu hii nikitoa hizo kukibaki 71, unachunga jua lisichwe siku ya 71. Kama umeona umemtunza kanenepa nenepa, say mke anaondoka maskini huyo, atakwenda kuchukuliwa na wenzangu, ngoma inatoka hii. Jua mke wangu nimekurudia, kabla jua halijazama. Likizama tu, hiyo imekwisha. Ukichokoza na kuambia mahari mpya, ndoa mpya. Lakini ndani ya mle cheza pale ndani pale. Kama umemkosea muombe msamaha. Na yeye naye vile vile mlinganie ukikaa naye, mlinganie ukikaa naye, kama ni masuala ya kuweza kurudiana. Mazingine yanaweza akawa ni magumu sana kuweza kumrudia mwanamke, unaweza ukasema sasa hakuna namna. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo humuoi tena bali unamrudia. Ikiisha eda utamuoa tena. Shekhe, masala ya ahlul kitabi yana mitihani. Na mitihani, watu wengine wanasema ahlul kitabi sio hawa. Lakini Sheikh Athmani atanisaidia. Kama sio hawa, je, kuna aya ilisema watakuja toka sio hawa, watakuja wengine? Ni hawa hawa tulionao. Lakini hatutakiwi sisi kugombania hao. Kuna watu wameshika msimamo wa dini kweli kweli, wanatafuta waume wa kuwaoa lakini hawawapati. Tuwaoe hawa tulionao, wale mpaka wasilimu. Unanielewa vizuri eh? Kwa sababu tutachanganya watoto, itakuwa ni tabu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mimi sijuzishi jambo hilo kwamba lazima lifanyike na wala sikatai, lakini ni vizuri. Kuna wanawake ambao Sheikh wanafanya ibada usiku na mchana, wanakaa kwenye miswala, wanamlilia Allah, huenda wanakuombea dua mbaya wewe, mimi tayari kumekuchwa sana, unaona mvi zangu mpaka kwenye nani, mvi mpaka kwenye kidevu, lakini wewe bado. Wanaume hawataki kuifanya sunna hii. Mungu amesema fankihu ma taba lakum minan nisa mathina wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Chukua kamoja kama huna nguvu, kama huna uwezo wa kutunza, chukua kamoja, hupati dhambi, lakini kwa sababu huna uadilifu, huna uwezo wa kuweza kukaa naye. Maana hakusema kwamba wewe uwe na mapesa mengi. Mwanamke huwezi ukamuoa ukamudu, bali mnakaa kwa uelewano, na kama atasema anavyovitaka basi lazima hutaweza kukaa naye. Kwa hiyo inawezekana anakulani wewe na mimi na mwingine. Hawa wanaume wanaokaa na mke mmoja mmoja, wanaume hawataki kuoa, mimi ninakaa katika hali hii ya mswala na kufanyia ibada ya Allah, najichunga mimi, naamua kuchukua maji ya moto, nafanya hivi nafanya hivi. Mwenyezi Mungu, walani hawa ambao hawataki kuoa. Unakwenda kumchukua Magdalena huko, unazini naye, unawaacha watu ambao wanalalamika kwenye miswala. Inawezekana tunapata dhambi. Kwa hivyo ni vizuri tukawaoa hawa kwanza. Umenielewa vizuri eh? Wallahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Patoshe. Asante.
Inshallah. Shukran Sheikh Yahya, Mwenyezi Mungu.